Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa ndugu wanahabari, siku ya leo napenda niwajulishe na mtusaidie kuifikisha hii kwa Watanzania ratiba ya mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ratiba ya mchakato wa kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano inaanza kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tarehe 15 ambayo ni siku tatu kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa sita mwaka 2020 itakuwa ni nafasi ya kuchukua na kurejesha fomu, na tunapenda ifahamike, mwisho wa kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa sita ya mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio la pili, kati ya tarehe 15 hadi tarehe 30 ya mwezi huu wa sita mwaka 2020, mgombea wa CCM atakuwa na kazi ya kutafuta wadhamini mikoani. Kwa mambo ya kuchukua fomu na kurejesha na kutafuta wadhamini ndani ya siku hizo 15 yanatakiwa yakamilike kwa pamoja. Baada ya fomu kuwa zimerejeshwa tarehe 30 mwezi wa sita saa 10 kamili jioni, tukio litakalofuata itakuwa ni vikao vya uchujaji. Katika chama chetu tuna vikao vya kuchuja ambapo tarehe 6 hadi tarehe 7 ya mwezi wa saba mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu kuanzisha mchakato wa uchujaji. Tarehe 8 mwezi wa saba mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati ya usalama na maadili ya taifa. Tarehe 9 ya mwezi wa saba ya mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo itaketi na kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu juu ya majina ya wanachama wasiozidi watano wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 mwezi wa saba ya mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu ambacho na chenyewe kitakuwa kina kazi ya kupendekeza kwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaoomba dhamana ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 11 na 12 ya mwezi wa saba mwaka 2020 utaketi mkutano mkuu wa CCM taifa ambao na wenyewe utakuwa na kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Imeisha hiyo kwa Jamhuri ya Muungano. Mbili, urais wa Zanzibar tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa sita 2020 Ni kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe hii ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni. Tarehe 15 mpaka tarehe 30 itakuwa ni kwa ajili ya kutafuta wadhamini mikoani. Baada ya hapo vitafuata vikao vya uchujaji. Tarehe 1 hadi 2 ya mwezi wa 7 itaketi sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu. Itaketi sekretariat, naomba kurekebisha, tarehe 1 hadi 2 mwezi wa 7 itaketi sekretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa kule Zanzibar. Tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha kamati ya usalama na maadili kule Zanzibar. Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kitafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu kuhusu wanachama wanaoomba nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambacho kitafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM ya taifa juu ya majina ya wanachama wasiozidi watatu wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambacho kitakuwa kina kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama kugombea urais Zanzibar. Tarehe 11 hadi 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 utaketi mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao utakuwa na kazi ya kuthibitisha jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Sasa haya yafuatayo ni mambo ya kuzingatiwa. Kila mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa 12 na angalau ya hiyo miwili kati ya hiyo iwe Zanzibar. 2, kila mgombea wa urais Zanzibar ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa isiyopungua mitatu, na kati ya hiyo angalau mmoja kutoka Unguja na mmoja kutoka Pemba. 3, wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 4, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Zanzibar. 5, mwanachama haruhusiwi kumdhamini mgombea zaidi ya mmoja. 6, fomu ya udhamini ya wanachama ni lazima ithibitishwe na katibu wa CCM wa wilaya kwa kupigwa muhuri wa chama wa wilaya husika. 7, wanachama watakaomdhamini mgombea, uwanachama wao pia lazima uthibitishwe na katibu wa CCM wa wilaya husika. 8, kila mgombea atalazimika kuzingatia maadili ya Chama cha Mapinduzi, maadili, masharti ya uongozi, katiba ya chama, sifa za wagombea na utaratibu wa kuomba uongozi kama ilivyofafanuliwa katika kanuni za uteuzi wa wagombea katika vyombo vya dola. Iko hapa. Kanuni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi ziko hapa, na kanuni ya uongozi Na maadili iko hapo. Taarifa ya ziada. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani wa kata au wadi kule Zanzibar na viti maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 watachukua na kurejesha fomu kati ya tarehe 14 na 17 mwezi Julai mwaka 2020. Mwisho wa kurudisha fomu kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa kata au wadi itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Sasa mchakato wa uteuzi wa wabunge, wawakilishi na udiwani, kwa maana ya kuendelea kusimamia nidhamu, sitautangaza leo, nitautangaza tarehe 11 ya mwezi wa 7 ili tukuone sasa unaanza kupita pita, ili tukusaidie kukuwekea utaratibu mzuri wa kutokupata uongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Kupitia CCM wanafahamu kanuni hii ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Fedha, viwango vya fedha kwa fomu vimeainishwa humu ndani. Na mimi ningesisitiza mtu mpaka anataka kugombea basi atakuwa na kakitabu haka, maana ndio kenyewe kanaeleza namna ya kuupata uongozi kupitia CCM. Na nipende tu kufahamisha umma ya kwamba matumizi ya TEHAMA tayari yako ndani ya chama chetu. Siku hizi hata kadi zetu ni za kielektroniki. Siku hizi malipo ya ada ya wanachama ni kielektroniki. Kwa hiyo kama ambavyo nimesisitiza kwa wagombea ubunge, uwakilishi kule kwenye wilaya, utaratibu mzuri kabisa umekwisha kuwekwa wa mambo hayo. Swali la mwisho ambalo linahusiana na mada yangu ya leo. Mimi nimesisitiza mambo niliyoyasema hapa. Swali jingine, asante sana. Swali la pili, kwa wale watu ambao ni wajuvi wa mambo watakuwa wanakubaliana nami kuhusu dhana ya nidhamu ya chama katika mabunge yenye mfanano na mabunge ya Jumuiya ya Madola. Kwa Kiingereza tunasema party discipline na three line whip katika mabunge yale yenye mfanano katika Jumuiya ya Madola. Kwa maelezo haya, hoja hii inaondoka. Wabunge wa CCM wanafahamu nidhamu ya chama na utaratibu wa kujenga hoja bungeni kwa kutumia ngazi tatu, ama Kiingereza three line whip, na wana uhuru kwa kanuni hii ninaieleza kufanya hayo kwa maslahi ya taifa letu na chama chetu cha Mapinduzi. Sasa hili jambo moja ni jambo tu la kikanuni, ni vizuri nikalifafanua kama sehemu ya elimu. Si mara ya kwanza ndugu John Pombe Joseph Magufuli kugombea kwenye chama chetu akiwa kiongozi. Mwaka 2017 aliomba dhamana ya kuwa mwenyekiti wa CCM. Alichukua fomu, alirejesha fomu, alileta taarifa zake zikachapishwa, na wakati wa kujadili mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwezi Desemba 2017, mimi naketi kwenye vikao vyote ambavyo vinafanya uamuzi na si yeye aliyeongoza kikao.
Hii pia inamaliza swali lako la pili. Swali la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, kwanza kuhusu kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki ni kituo madhubuti kweli kweli, kwa maana ni kituo ambacho kwanza kina mifumo na teknolojia ya hali ya juu. Ni kituo cha taarifa za uchaguzi ambacho kinawezesha wana CCM na hasa wale ambao hawapendi kuona vitendo vya rushwa kwenye chama chetu watusaidie kupata kwa hatua ya awali, wanasema ushahidi, malalamiko kwa haraka. Na hii haiondoi utaratibu wa chama chetu wa kutoa malalamiko ya uchaguzi kikatiba, iko, lakini inatusaidia pia kuwa chama chetu karibu na wanachama kwa maana ya kupata na kutatua kero zao. Kituo kina kazi ya kupokea taarifa zote, zingine zinahusu uchaguzi, zingine zinahusu tuhuma za makosa ya kuvunja kanuni, taarifa zingine zinahusu namna ya kuboresha mambo mbalimbali kwenye chama chetu. Kwa taarifa zinapopokelewa kwa mfumo wa kidigitali zinachukuliwa na watu mbalimbali katika vitengo na idara za chama chetu. Watu wa uchaguzi wanachukua uchaguzi, watu wa organization ndio wanachukua mambo ya uchaguzi. Kama kuna tuhuma zinazovunja maadili na miko ya uongozi, basi watu wa usalama na maadili wanachukua. Na tunazo namba mbili, lakini moja ni namba ambayo ni ya SMS, nafikiri namba 15406. Unatuma huko, masharti na vigezo kuzingatiwa, inaingia na wale wote wanaiona kwa pamoja, alafu kila mmoja anaichukua namna ambavyo inakuwa imemhusu. Na tunayo namba ya WhatsApp ambayo pia tumepata mengi sana. Sasa tunayatumia vipi ni mambo ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, si mambo ya umma kwa watu wote. Ili jambo la tume sisi hatuna hoja, kwa sababu kila ambacho tume imefanya tumeshirikishwa, na hatukuwa peke yetu, tulikuwa na vyama vyote vinavyofanya siasa hapa nchini. Na furaha yangu ni kwamba kila kikao tulichoketi wote tulizungumza, tukamaliza, tukamwaga wino, tumekubali. Tunapotofautiana baada ya kukubali, wenzetu hutoka nje na kutia nongwa, na sisi tunaendelea kujipanga kwa uchaguzi na kukamilisha kazi hii ambayo tulipewa na Watanzania mwaka 2015. Nawashukuru sana, asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.